Angalia jasho la wanadamu linapopotea, angalia machozi ya wanasimba yanapotoka. Dunia tunapita. Unapopewa dhamana kwenda kutenda haki, nenda katende haki, kila mmoja afanyeje? Aridhike. Sisi mashabiki wa Simba tunaamini sheria 17 za mpira hazikwenda kufanya kazi, kwa sababu sheria za mpira ziko wazi. Pacome amefunga goli, alikuwa offside. Maana yake amekuja kufunga goli kwa sababu offside imekwenda kumsaidia kupata nini? Goli. Nani anaweza kukataa? Kwani mpira mchezo wa kujificha? Mchezo wazi. Semeni waandishi, sisi kama Simba Sports tunaridhika, tunakubali na matokeo. Ni kweli tumeumia, lakini tunaambia wachezaji wetu hongera yao, wameipambania Simba.
Ukisema hivyo maana yake kuna mtu mwingine anakusikiliza ataona kwamba bado ule umuhimu wa mechi hizi kubwa kwamba marefali wa kigeni wanahitajika.
Na ndio maana bodi ya ligi wamebadilisha kanuni, wameweka kanuni ya kusema kwamba tuna uwezo muda wote kuleta waamuzi kutoka nje, kwa sababu ni kanuni imewekwa, wanajua kuna muda mwingine waamuzi wetu wanafanya makosa makusudi. Leo huu mchezo mmeona, nendeni mkarejea Mudathir alitokaje bila kupata kadi katika mchezo.
Kanyaga.
Kadi ya njano, kadi nyekundu.
Nyekundu.
Hamkuona?
Hamza.
Leo mmemuona mwamuzi Arajiga anawabembeleza wachezaji wa Yanga.
Wainuke wacheze.
Leo tumeshuhudia dakika 90 Machela amembeba nani?
Hamza peke.
Hamza tu. Sio? Wachezaji wanaanguka level wanafanyaje?
Anaenda.
Tunampongeza sana Arajiga, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Mwamuzi mzuri.
Sawa, Kisugu, mimi nataka tuzungumzie kwa lengo nyingine. Hapo umeeleweka. Tuje kwenye namna ambavyo mwalimu amekipanga.
Lakini performance ya Simba imeonekana. 90 minutes hakuna makosa yaliyofanyika. Wachezaji wamecheza vizuri. Nilichosema na nitaendelea kukisema, Simba kama tunapaza sauti kuachia wanasiasa kutawala mpira wetu, tutaendelea kulia.
Sawa.
Jana nilisema na nitaendelea kusema, iko task force, mawaziri wako ndani ya serikali wamependa Dar es Salaam Young Africans, wanatulazimisha sisi tufungwe. Nani mawaziri wa Simba, tokeni hadharani mpambane.
Lakini hapo hapo mimi
Inauma leo hii, wallahi ni hapo. Mungu angekuwa naomba ningeenda kumwomba Salungi amrudishe kwenye dunia hii. Mungu angekuwa naomba ningekwenda kumwomba anisikie, amrudishe alikuwa spika wa Mungu katika nchi. Tunanyanyasika na mawaziri wachache wako katika serikali ya jamhuri wanaopenda Yanga.
unaongea kwa
Leo waziri wanapigiwa simu moja tu anaenda kwa goli. Goli limefungwa na Imam Pacome. Kwa hiyo tuseme tunapita katika dunia, hakuna mtu atakayelinda dunia. Ogopeni sana machozi ya wanasimba.
Kisugu.
Mnajisahau kwa sababu ya vyeo, si ndio? Mnatulazimisha tufungwe, mnatulazimisha Simba tugombane. Simba tugombane, tutaendelea kupenda Simba, tutaendelea kusupport Simba kwa sababu tunajua matokeo ya Simba yanatengenezwa kwa makusudi. Hizi mmeona watu wamevunja sheria ya nchi,
Anaenda kutoa hati kwa
haki zinatolewa mabarabarani, mnamuona? Na mtu anasema mimi Yanga, mkuona?
kazini.
Yuko hiyo msomi. Na ndio maana Mungu aliwaambia waandishi wa habari, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, kwa sababu hamtaki kusema kweli, mnaharibu mpira wetu.
Sisi hapa.
Yes.
Kosa letu nini sasa?
Hamsemi, hamsemi, hamuoni anajua ujinga unaofanya wewe. Hamuoni? Au mnataka kusema mtuchukie?
Nipe nafasi ya kuuliza swali Kisugu.
Kisugu, umezungumza vizuri sana kwenye eneo hilo la kwamba kufungwa, lakini tumeona mmetengeneza nafasi nyingi sana ambazo mmeshindwa kuzigeuza kuwa magoli. Mnadhani changamoto hapo iko wapi?
Jinsi tulivyo kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Mimi naamini mwalimu atarudi atakwenda kuifanyia nini? Kazi. Lakini tuliangalia kabla ya Simba kufungwa, tuangalie Simba anafungaje? Kwa nini mnaangalia Simba kakosaje magoli, amwangalie Simba kafungwaje? Wallahi billahi, atoke mwandishi hakikisha aseme kwamba ile sio offside, aseme.
Mimi nataka nimsaidie babu yangu ambaye anakutazama kwenye TV. Hem, tuelezee hiyo move ile goli la Pacome lilivyokuwa na kwa nini.
Lakini nendeni mkarejee waandishi, kafanyeni review kwenye football.
Sawa.
Kafanyeni review. Kafanyeni marejeo. Sisi tuko uwanjani, mpira unakwenda na tunafanya review ya mechi. Wallahi billahi, Pacome alikuwa offside. Leo tumefunga goli na Imam Pacome.
Mmefunga goli.
Na Imam Pacome yuko mbele anaongoza ibada katika goli kati ya nyavuni. Alhamdulillah. Simba tupo na Simba itaendelea kuwepo.
Tutaendelea kwa watiifu, tutaendelea kusupport management yetu, tutaendelea kusupport wachezaji wetu, tutaendelea kusupport technical bench na uwanjani tutakuja kusupport team. Lakini tunajua mpira unaharibiwa na watu kwa msemo. Mheshimiwa Rais anapambana. Juzi ametoa zaidi ya milioni 200 na something. Samia Stadium inajengwa Arusha. Leo waandishi mnakaa kimya, watu wanaharibu mpira mnacheka. Hamtaki kumsaidia rais, semeni. Sisi wakimbizi nchi. Au kwa sababu majina yenu nyinyi wananchi mnalazimishwa sisi tufungwe? Tumekuja kwenye dunia siku moja, tutaondoka siku moja. Pale nimefanya mimi station Clock Tower kuna kaburi moja lipo. Mnajua lile? Lile kaburi lina miaka 200. Nionyeshe mwanadamu mwenye miaka 180. Dunia tunapita. Endeleeni kutunyanyasa. Endeleeni kututesa kwa sababu jina lenu nyinyi mnajiita nini? Wananchi.
Lakini Arajiga ni jamaa yako na hii clip lazima ataiona kwa namna ambavyo unamshutumu na atakushangaa Kisugu.
Kwa nini muogope nani? Nabii.
Hajamsingizia.
Sheria 17 zimefichwa mfukoni, ziko wazi. Kwani anatakiwa Yesu apewe dhamana tu kwa mujibu wa sheria namba 5 ndio akafanya maamuzi. Lakini kafanya maamuzi ya kinamna gani? Ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Unafanya maamuzi ya haki? Sisi tutaendelea kusupport timu yetu.
Kisugu, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa na malumbano hasa kwenye upande wa kocha. Wapo ambao wanataka kocha.
Kwenye safari ya mama na kenge wamo. Mpira ni mchezo wa watu, kila mmoja akashuhudia. Ameona performance ya Simba. Ameona namna ambavyo timu ilivyooperate. Hakuna mwana Simba anaweza kutoa kasoro Simba Sports. Haipo.
Labda yeye mwenda wazimu.
Kwa sajili mpya hizi umezionaje?
Yes. Napongeza sana kamati ya usajili, wamefanya kazi nzuri, wameleta wachezaji wenye quality kubwa. Mimi naamini juzi Simba tuko kwenye Simba Day. Nimpongeze sana Rais wa heshima, kuna maneno alisema, nilishtushwa na yale maneno yake, lakini nikampa muda, nikajipa muda kwenda kutafakari. Alisema focus ya Simba ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbe aliyote alijua. Hakusema. Mo hakusema. Alisema focus ya Simba. Kwa nini asiseme ligi ya NBC?
Kwa maana hiyo kufungwa leo maana yake ligi kuu basi mshapoteza kwa msimu huu Kisugu.
Simba tuna mwaka wa 4 tumepoteza.
Ndio.
Lakini moja katika timu bora 5 kwenye bara la Afrika, Simba Sports imo. Hivi leo waandishi mnaweza kuaminisha wasikilizaji wenu, watazamaji wenu, ligi ya NBC ikawa ngumu kuliko klabu bingwa. Ligi ya NBC ikawa ngumu kuliko shirikisho. Simba miaka minne makosa mataji anafanya vizuri. Juzi mmeshuhudia kwenye mkutano wa watani hao, kasimama mwanamama mmoja anawaambia wanachama wa Yanga pigeni saluti. Wamepiga kupiga, akasema tunapiga saluti kwa sababu tunaipongeza timu yetu ya 12 kwa ubora. Mimi nifikiria ningeulizwa swali ya 5 ipi? Tunalazimishwa kufungwa. Tunalazimishwa kufungwa. Kitendo kilichofanyika, Hamza yuko hospitali kajipiga mwenyewe. Hamza yuko hospitali, waandishi, kajipiga mwenyewe. Hamza kapasuka, kashonwa, kapasuliwa na nani? Kama mlikuwa uwanjani. Acheni. Simba itaendelea kuwa Simba, itaendelea kuwa timu bora kwenye bara la Afrika.
Mmeshambulia sana siku ya leo. Takriban mashambulizi 6. Diarra yote yamechomoa. Unafikiri kosa lipo wapi kwa upande wa washambuliaji wako?
Nimesema, nimejibu hilo swali. Kwenye football kukosa ni jambo la kawaida. Mwalimu atakwenda kubadilisha makosa yale.
Lakini mechi ilikuwa muhimu.
Nisikilize basi. Hakuna mechi inakosa kwa muhimu. Mimi naamini kila mechi muhimu. Na kila mechi tunahitaji sisi kufanya nini? Vizuri. Na ndio tujipanga, maana tujipanga kuja kufanya vizuri. Mashabiki wa Simba tulikuwa na imani kwamba Simba inakuja kufanya vizuri na tulikuwa tournament ya kwanza. Lakini nilichokuwa naamini sheria 17 zikatafsiriwa vizuri. Sheria 17 zikutafsiriwa vizuri.
Na mimi nakaa siku mbili ya tatu nitamtafuta ndugu yangu Arajiga. Nitamwambia Arajiga kama una sehemu tukae tufanye review goli la Yanga. Mwamuzi ameshindwa kumsaidia Arajiga.
Laini tu.
Line 2. Waandishi wana Simba lazima tujipe pole. Lakini kuna muda mwingine kifo mwanadamu kinasababishwa. Kuna watu wameamua kuja kusababisha kifo kupoteza mchezo wao.